Karibuni tena wafuatiliaji wote wa We Technology, na katika kipindi kilichopita tuko tunajifunza kuhusu gradient. Kipindi hichi nataka tuzungumzie kitu kinaitwa freeform gradient. Kumbuka katika video yangu niliyokuwa nakuelezea kuhusu kudownload Adobe Illustrator, nilikuelekeza udownload Adobe Illustrator 2020. Hiyo ni kwa sababu Adobe Illustrator 2020 ina baadhi ya effect ambazo haziko kwenye zile za nyuma. Nimefungua kazi yangu mpya na nitachora kwanza rectangle hapa. Na kama unakumbuka ni kwamba tulisema kwamba unaweza ukaenda pale kwenye gradient ukabonyeza na zikatoka gradient huku ukaweka gradient unayotaka wewe, au pia unaweza ukaenda pale kama kwenye window yako umeweka hii hapa. Unaona? Sasa hapa tayari hii rectangle wacha niweke fill ya kawaida. Kwa hiyo kuna gradient, nikija hapa katika gradient kuna hii hapa ya kwanza, kuna hii gradient hii ambayo ni hiyo hapo, kuna hii hapa na kuna hii hapa ya tatu ndio inaitwa freeform gradient. Kwa this is linear and this is radial. Tumeshazungumzia katika kipindi kilichopita. Twende kwenye freeform gradient na tuione freeform gradient inakuwaje. Freeform gradient inakwenda point kama hizi hapa ambazo unaweza ukazibadilisha rangi. Point unaweza ukazibadilisha rangi. Unaweza ukabadilisha rangi ukaweka rangi unayotaka wewe, let's say. Lakini pia freeform gradient unakuwa unaweza hizi point ukazimove. Let's say point ukaimove hadi hapa au ukaimove pale. Freeform gradient unaweza ukaongeza hizi dot unavyotaka wewe. Unaweza ukaongeza pale, ukaongeza pale, ukaongeza pale. Let's say unataka hapa katikati, hapo katikati pasiwe pana rangi nyingi. Kwa nataka pawe kama pana uwazi fulani hivi. Hiyo dot kama nataka kuifuta au kipeleka tu nje ya artboard inafutika. Lakini kama nataka iwepo, nikiclick inaletea di transparency na ipunguza, labda naweka labda 50, unaona? Alafu nakuja labda tufanye hapa katikati, mimi nataka transparency ipungue. Kwa kule naweka dot as usual, huku naweka dot, unaona? Pale katikati ndo nimeweka 50. Maana yake transparency hapo katikati imfanyeje? Imepungua. Alafu hii dot naweza nikaisogeza hivi. Kwa unaona ile transparency. Hapa hata nikiweka picha kule nyuma kuna kiwango ambacho hapo katikati itaonekana. Kwa freeform gradient inaturuhusu kuweza kuadd point mbalimbali na hizi point tukaziwekea rangi tunazotaka sisi, na tukatengeneza kitu ambacho kitakuwa kinaonekana interesting sana kuliko tulivyokuwa tunatengeneza kule mwanzoni. Let's say niweke picha pale, niende kwenye file, niende kwenye place, file, place. Acha niweke picha ya mfano. Niende kwenye downloads, labda kuna picha zozote hapo. Picha ya mfano, picha. Let's say niende kwenye ile picha ile. Niweke tu picha ya mfano ili upate kuona. Hii rectangle yangu ni select, ni arrange, nilete mbele. Bring to front. Na unaweza kuona nini ambacho kinatokea hapo. Unaona? Yani ni lile boga linaonekana pale katikati tu. Anyway, hiyo inaweza isieleweke sana. Ngoja nichore rectangle nyingine ambayo inaendana na hii pictures. Alafu ni apply freeform gradient. Unaona? Naenda katika freeform gradient ile pale. Kwa freeform gradient naweza nikachagua pale, nikaweka labda ile pale, au nikaweka rangi yote ambayo unaitaka, umeipenda. Unaiweka hapo. Unaona rangi yote ambayo wewe mfanyaje umeipenda. Baada ya hapo mimi naongeza labda point pale katikati. Hii point na double click napunguza mpaka ngapi? Labda 40. Unaona? Kwa mfano nikipunguza tu pale katikati mpaka 40 inaonekana vile. Lakini mimi naweza nikawa nataka labda kule pembeni kuonekane sana. Unaona? Naweza nikafanya hivi. Lakini mwingine anaweza akachagua huku chini labda aweke Point nyingine ambazo zitakuwa zina akaweka point ile pale, akiweka point ile pale, akaja labda pale, akaweka point ile pale, labda akaja pale, akaenda pale, akaenda kwenye HSB, ukapunguza hii hapa, punguza hii hapa, yeah, naona, alafu ya ukaja kwenye hii pia, ukaja kwenye hii ukapunguza ile pale, punguza fulani hivi ya pale, ukapunguza ile pale. Yani hopefully unaweza ukaona nini ambacho kinatokea hapo, nini ambacho kinatokea katika hiyo. Kwa hiyo freeform gradient usi click enter mpaka uwe umemaliza. Kwa hiyo utaongeza dot unazotaka wewe mpaka ukimaliza shughuli yako ndio unafanyaje, una click enter au unabonyeza escape, escape au unabonyeza enter. Unaona bwana, kwa ukibonyeza kama hapo tayari sasa hivi hauwezi ukaiedit tena ile freeform gradient. Kwa freeform gradient ukiweka mara moja ndio umeweka mara moja, hiyo inaitwa freeform gradient. Kwa mfano freeform gradient pia matumizi yake, acha nirudishe ile pale, rudishe hiyo na nibebe hilo boga nilipoteze. Na let's say na umbo lile pale, apply freeform gradient pale, nikachagua color, niende tu kwenye swatch za kawaida, nikasema color yangu iwe ile, nikachagua color nikasema labda iwe ile, labda pale nikachagua color nikasema iwe ile, pale nikachagua color nikasema labda iwe ile, pale nikachagua color nikasema iwe ile. Oh, pale na finally pale, let's say tufanye tu iko hivyo, it might be sufficient. Tufanye iko hivyo sasa. Kuanzia hapo na type maneno pale juu, so na type gradient, yani caps gradient. Unaona haya maneno hapa juu nayaweka yawe makubwa, halafu na change font yangu, recent use fonts, naweka hiyo nini hiyo bold kama vile. Baada ya hapo na select kile cha nyuma na cha mbele, alafu nikisha select vyote viwili naenda kwenye make clipping mask. You see what happens? Kwa hiyo hii ni text tu ambayo tunaweza tukaibadilisha hii text in text to graduation, tunaweza tukaibadilisha na bado ya kwa sababu ile nini ile rectangle yetu ilikuwa ndogo, manake neno tu uliandika kubwa huku limekata katika clipping mask huku limekata, unaona. Lakini hivi ndio ambavyo unaweza ukatumia a free form gradient na ukatengeneza kitu ambacho ni very interesting, unaona, very interesting. Sasa hebu tuone mfano, labda niandike neno cards, niweke hilo neno, shaliandika hivyo, niliweke kubwa hivi, labda niende kwenye font nyingine, font ya Akumini, taka font ya Akumini favorite ya watu Akumini black ini ultra black, Black italic ile pale, unaona. Sasa kwa mfano nikiona maneno kama yale pale, mimi naweza nikapiga line pale tap, alafu ngoja nichague line. Niende pale control alt. Baada hapo ile object, create outline, tasi object in type, create outline, unaona. So from there nataka nikate, unaona, nikate tu, so no shida. I meant nataka nifanye hivi, niweke ile pale ile, alafu toka hapo niweke rangi ile ile huko chini. Baada ya hapo niweke baada ya hapo niweke nini? Niweke rangi fulani pale katikati pale, yule yule yule, alafu na yule pale. Sasa ni yangu haikuwa hiyo, ni yangu ilikuwa ni, hebu ungroup wa object. Ni yangu ilikuwa ni hapa, naenda katika freeform gradient ile pale, shaenda kwenye hii hapa, nachagua lines, unaona, shachagua line, unaona, nataka nizifute hizo, alafu nibakie na hiyo moja. Ngoja point, hii point hapa siweke white kabisa, weka labda ile pale, unaona. Tunaenda kwenye lines, so kwenye line anzia pale tap, fika hadi pale tap, unaona. Kwanza weka Z, anzia pale tap, alafu hii double click, weka iwe dark fulani hivi, unaona. That's the way tunafanya. Alafu hiyo escape, oh, tuka freeform gradient tena, kuna kitu nimekosea hapo, kwa hiyo narudisha pale, naenda kwenye freeform gradient, narudisha wapi? Naenda kwenye freeform gradient, bado hapo natakiwa nirudishe mpaka wapi? Hapo naenda kwenye freeform gradient, nafuta hizi point, nafuta ile point, nafuta ile point, nafuta ile point, na hii naisogeza pale, naiweka iwe na rangi au hii hapa ya pili.
Baada ya hapo naikuza hii shape. Baada ya kuikuza naenda kwenye lines, chagua point pale, badilisha rangi iwe hiyo, nadhani nafaa. Chora mstari mpaka pale na click escape. Naanza point nyingine pale chini, nabadilisha color iwe, alafu nachora hadi pale na click escape. Kwa hii gradient z pale, kumbuka tuko kwenye lines, kwa maana yake nimechora line. Sasa hivi naweza nikaweka point yangu ile pale, nikaweka labda hiyo na color ile, point yangu ile pale nikaweka iwe na color fulani. Hapo unaweka rangi unayotaka wewe, ila sisi tunaweka tu hizo rangi ili kupata umaana fulani. Unaona? Baada ya hapo maana yake nimeshamaliza shape yangu. Unaona? Nikishamaliza hiyo shape yangu, naweza nikaenda nikaselect shape nyingine yoyote, hii shape nyingine zote, kaenda katika fill, ikafill sana ile pale. You can observe kitu ambacho kinakuwa kinatokea hapo katika hiyo freeform gradient, kinakuwa kinatokea kitu cha aina gani? Unaona bwana, hapo unaweza kwa group na ukafanya vitu vyako hapo na hizo maneno. Kwa hiyo freeform gradient ni gradient ambayo ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Ya, tuone mfano mwingine wa matumizi ya freeform gradient. Tuende katika ellipse tool, tuchore mduara vile, tuchague rangi fulani kwa tumeipenda katika color swatch. Twende tuna hiyo rangi hapo. Naona hiyo rangi hapo, twende fill, freeform gradient. So fill na purple ile pale. Hapo acha tuweke tu katikati pale. Baada ya hapo tuende katika freeform gradient na tuende kwenye line. So tunaweka point moja pale. Ile point tumweke ile purple. Baada ya mweka ile purple, tuende kwenye pale tuweke ile purple slightly right kama hivi, na hii hapa isogee hivi kidogo. Unaona? Haya, baada hapo tuchore point nyingine pale, na ngoja ni delete ya mwisho. Oh, then delete. Okay, Z 0 again, delete, delete that one. To adjust na hiyo Okay, now tuchore pale pale. This is not what I meant. Pale pale pale, unaona haya. Hapa tayari nishakosea. Freeform gradient pale center, go point tumweke pale center, tumpige under purple. Haya, tuje katika nini, katika lines tuchore ule, just tuweke purple, saturation tuongeze hue, alafu nenda kwenye escape pale, anza point nyingine, adjust ile point, nenda katika ile purple, rudi pale, ongeza hii, ongeza na ile. Naona tunakuwa tuna hapo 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 hapo. Sasa unaweza ukaona effect fulani ambayo inatokea, effect fulani ambayo inatokea hapo kwenye hiyo ni kama yani ni seko ya kawaida ile inaonyesha kama duara hivi, unaona inaonyesha kama duara, ni kama kwenye haya maandishi ni ya kawaida ile inaonekana kama. Kwa hiyo ndo matumizi ya freeform gradient, matumizi ya freeform gradient katika maeneo mbalimbali ambayo unakuwa unaitumia. Katika kipindi kijacho tutaendelea na kipande kingine.